Tunaendelea na katekesi yetu endelevu, tujaribu kukumbushana hazina ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia katika kanisa kama msaada wa kufikia lengo la wito wetu ambalo ni wokovu wa roho zetu. Tumemaliza Ekaristi, sasa tunaingia kitubio, sakramenti ya kitubio ambayo wote tunaitumia tuliobatizwa, lakini hatuoni matunda yake ipasavyo. Kwa tukafikiri ni vema tukumbushane, vinginevyo hii sakramenti itatuletea balaa kweli kweli. Badala ya kubarikiwa tutalaaniwa sababu ya matumizi mabaya ya matakatifu ya Mwenyezi Mungu, likiwemo hili la sakramenti ya kitubio. Inavyoelekea kueleweka kwa wengi, sakramenti ya kitubio ni kipaimara cha kutenda dhambi. Ndivyo inavyoeleweka kwa wengi kwamba Yesu ameweka sakramenti ya kitubio ili tupate ujasiri wa kumkosea Mungu, kwa sababu hatuangamii milele, kesho tutaungama. Kwa nini tuogope sasa kumkosea Mungu? Tukawa watu wa kupanga, ngoja nitende dhambi halafu baadaye nikitaka naenda kuungama. Na kuungama kwenyewe ni kwenda kutoa taarifa ya habari ya kuzini mara 2, kusema uongo mara 5, kuiba mara 10, kutukana mara 7, taarifa ya habari. Halafu na padri naye anatoa taarifa ya habari, basi hakuna tatizo na kuondolea dhambi zako, salamu Maria 5, nenda na amani. Asante padri, tunaenda mbinguni kama nyola bila jasho. Puzi mtupu. Nani amewaroga mkawa wajinga hivyo kwamba unaweza ukasubutu kupanga kumkosea Mungu? Nani mwenye akili anaweza kufanya jambo la namna hiyo? Wagalatia msio na akili, nani amewaroga hata mkathubutu kupanga kumkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna kuungama? Nani kati yetu anaweza kuja nimpige halafu baada ya hapo nitamwomba msamaha? Nani anyoshe mkono hapo? Nani anyoshe mkono? Au kwa sababu askofu ni mkuu kuliko Mungu, hakuna anaweza kuthubutu kupanga kumtukana ili akimaliza kumtukana muombe msamaha. Na mkumbuke kwamba kwa Mungu hakuna kesho wala baadaye wala jana. Kwa Mungu miaka 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja kama mkesha wa siku. Miaka 1000 ni sawa na siku moja, na miaka 1000 kama mkesha wa siku. Kwa hiyo kwake kila wakati ni present time. Kwa hiyo unaposema nitende dhambi alafu niungame baadaye, hiyo baadaye kwa Mungu haipo. Ni sawa tu kwamba nakutukana halafu nasema samahani hapo hapo, vyote viende kwa pamoja wakati huo. Nikukane nikanyake, nikimaliza niseme nisamehe. Tena unamwambia yeye unayeenda kumkosea, sasa naenda kukuuma sikio nilitupe huko, nikimaliza nikuombe msamaha, na sitaishia hapo, nitakuja tena siku nyingine niume na lile lingine nikuombe msamaha. Maana yake ni nini? Wagalatia. Ukiona tunaitwa Wagalatia ni pamoja na hilo. Kuna wadudu humu kichwani.
Nani anaweza kupanga kwa mwajiri wake akamwambia, ngoja leo nivuruge kazi zangu zote, nikuharibie biashara yako, halafu kesho nikuombe msamaha? Nani kati yetu anaweza kufanya hivyo? Unataka kusema kwamba mwajiri ni mheshimiwa kuliko Mungu? Mbona unamwogopa mwajiri wako? Mangafara hayo kwa kumwambia kwamba nitaomba tu msamaha na wewe ni Bwana huruma utanisamehe. Mbona hamwezi kufanya hivyo? Nani anaweza kumwambia mama yake nikupige teke tumboni nikimaliza nikuombe msamaha? Nani? Na jamii inayoona ukasema hivyo kwa mama yako afu kampiga teke tumboni afu kamwambia samahani, inasema yeye ni kawaida, udhaifu wa kibinadamu. Endelea na tabia hiyo hiyo. Unapojisikia kumpiga teke tumboni mama yako unampiga, halafu baadaye unasema samahani. Ni maisha ya kibinadamu, sisi dhaifu. Nani kati yetu anaweza kuvumilia ujinga wa namna hiyo? Kwamba watoto wetu wewe unatuambia nikudhalilishe, nikuvue nguo mbele za watu, nikimaliza nikuombe msamaha. Nani kati yetu anaweza kuvumilia ujinga wa namna hiyo? Inakuwaje sasa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana anaweza kudhalilishwa na yeyote kati yetu, na tuko tunaangalia tu. Nasema ataungama tu pole pole, sisi dhaifu, twende taratibu jamani. Watu ni wadhaifu, wacha mtukane Mungu, atarekebisha tu baadaye. Wagalatia msio na akili, mtaamka lini? Imeandikwa katika Galatia hiyo hiyo 6:7, kwa sababu ya ujinga wa Galatia ikaandikwa Galatia 6:7, Mungu hafanyiwi dhihaka. Na hiyo ni dhihaka, kupanga. Kwa sababu unajua kuna kuungama, unapanga. Kukaa na mwanamke kwa mfano bila ndoa, si kupanga huko? Kwani huko sio kupanga? Ukijua kwamba kuna tarehe unayotaka wewe, utaenda kunong'ona masikioni mwa mapadri, halafu unakuja umeme kutoka mbinguni, unasafisha dhambi zako, unaenda zako kuvaa shera. Nani amekuroga Mgalatia wewe? Nani amekuroga? Mimi nitatenda dhambi mpaka nitakaporidhika mwenyewe, hafu naacha. Na tunakwenda kunong'ona masikioni mwa mapadri na kwenda mbinguni. Puzi mtupu, puzi mtupu. Hakuna dini hapo, ni ushirikina mambo leo kabisa, ni mazingaombwe. Wacheza mazingaombwe ndio wanaweza kufanya hivyo, wanafanya fanya vitu hapo vinatokea vitu vingine, anacheza cheza hapo vinatokea vitu, anacheza vinatokea. Na wewe unacheza cheza mchezo unafikiri vitatokea vitu vya kiroho, havitokei kimazingaombwe zingaombwe. Yesu aliweka sakramenti ya upatanisho, ya kitubio, ya uongofu, si kwa kukufanya wewe uwe jasiri wa kumkosea, bali kwa huruma yake, akitambua kwamba katika udhaifu wako inaweza ikatokea bila kupanga, ukapata ajali bila kupanga, kama vile tunavyopata ajali kwenye treni, kwenye gari, kwenye basikeli zetu, hata unapotembea tu kwa mguu unajigonga kwenye jiwe, kwenye nguzo fulani, au unakanyaga msumari. Hii ni ajali, haipangwi. Ndivyo hivyo Yesu kwa huruma yake akaona, wanangu hawa, ndugu zangu hawa, katika safari ya kiroho inawezekana ikatokea ajali wakamkosea Mungu. Je, ndio mwisho wa safari ya kwenda mbinguni? Hapana, tuweke msaada. Ndio pale ile Jumatatu, siku ya kwanza alipofufuka toka kutokea mitume, Yohane 20:22 mpaka 23, pokeeni Roho Mtakatifu mkawaondolee watu dhambi zao. Ndio 22, 23, mkiwaondolea wameondolewa, msipowaondolea hawakuondolewa. Ndio Yesu akaweka sakramenti ya huruma ya Mungu kwamba ikitokea ajali kanisa lisizame, tuweke na life jackets.
Maboya ya kushikilia ukaje uokolewe. Kwenye meli, anayetengeneza meli anajua kwamba inaweza ikatokea dhoruba, meli ikazama. Je, abiria wote waangamie? Hakuna namna walau ya kushikilia mahali fulani mpaka wokovu uje? Ndio akaweka maboya ya tahadhari. Na nahodha anawahimiza watu, jamani, tuko hatarini, kila mmoja avae boya, kila mmoja jihadhari, sasa meli inazama. Basi watu ambao hawakupanga kwamba tunaenda kwenye meli, tukifika kwenye maji marefu tuzame ili kila mmoja avae boya. Sasa tutumie maboya yetu, hakuna tatizo, kuna maboya, tutakuja tutuokolewe. Ni ajali. Ndivyo lengo la Yesu kuweka sakramenti ya kitubio. Ikitokea je bahati mbaya, huyu hajapanga, ni bahati mbaya, anazama, meli yake inazama, pasiwe na boya la kuokolewa. Ndio hilo boya la kitubio. Wewe ulipobatizwa uliingia kwenye safina, uko salama, natembea katika safina kusubiri mafuriko yaishi, tuwe salama, bandari ya wokovu wa milele. Lakini hiyo safina inaweza ikapata zoruba kabla hujafika. Ndiyo sasa ikawekwa sakramenti inayofanana na hiyo hiyo ya ubatizo. Kama vile ubatizo ulivyo sakramenti ya uongofu, vile vile kitubio ni sakramenti ya uongofu. Unapobatizwa ni kwamba huna uzima wa Mungu ndani yako, umejaa madhambi tupu. Vile vile unapotenda dhambi, ule uzima kama ni ya mauti, ule uzima wa Mungu uliopata kwa ubatizo unakufa. Halafu pendeza Mungu na kanisa, na mkataa shetani na mambo yake yote na roho yake nguvu zake zote na tamaa zake zote na fahari zake zote. Useme hilo, yatoke hayo, uanze kupokea uzima sasa. Na sadiki kwa Mungu, na sadiki kwa Yesu Kristo, na sadiki kwa Roho Mtakatifu, na sadiki kwa kanisa, na sadiki kwa ubatizo, uzima wa milele, replacement ya yale yaliyotoka. Hivyo hivyo unavyobatizwa lazima tena urudi kwenye njia hiyo hiyo. Unapotenda dhambi urudi kwenye njia ile ile ya uongofu. Uongofu ni nini? Kumgeukia Mungu. Kama ulikuwa unaangalia mashariki ukamwacha, maana kutenda dhambi kabisa kwa wenye akili, sio kwa wapuzi kama Wakatoliki wanavyojaribu kufanya. Kwa wenye akili, kutenda dhambi ya mauti, maana kama ulikuwa umeangalia mashariki unageukia magharibi, kumtega Mungu mgongo, na unakufa na kufa hapo hapo kiroho. Sasa kuogopa ni kumgeukia tena Mungu, umtazame uso kwa ujasiri. Hilo lifanyike vile vile unapokwenda kuungama, ugeukie mbali na dhambi na tamaa zake zote na fahari zake zote, umwelekee Mungu kwa moyo wote. Katika hiki kitabu hiki Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1429 anasema hivi: dhambi haiondoki hivi hivi, ukishaitenda inakung'ang'ania mpaka masharti yatimizwe. Ndio maana Yesu anasema kuna masharti ya kuondolewa dhambi, wasipoyatimiza msiwaondolee, wakiyatimiza mwaondolee. Masharti hapo ni yapi? Kwenye ubatizo, toba pamoja na maji ya ubatizo. Kwenye kitubio, toba pamoja na machozi ya toba. Machozi ya toba ndiyo sharti la kusamehewa dhambi. Kama Daudi alivyosema baada ya kumkosea Mungu, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau, huo ndio na kutolea. Kama ingekuwa kutoa dhabihu zingine zote hivi ningekutolea, lakini najua kitu kimoja tu kitafungua huruma yako na kunisafisha dhambi yangu ni moyo wangu uliovunjika na kuelemewa na uzito wa hatia yangu. Mungu nakutolea. Ninyi mnaenda kuungama kana kwamba mnaenda kununua sambusa tu, hata uoni usoni.
Mateso ya mwenye kuungama ni kama nyola bila jasho, dhambi padri, dhambi padri, dhambi padri. Rahisi tu, unatenda dhambi leo unaenda kuungama unatakaswa, unatenda dhambi leo unaenda kuungama kesho unatakaswa. Katoliki oye! Nani aliwaloga? Ukasoma katekisimu ya kanisa Katoliki hii hapa namba 1429, hakuna maondoleo ya dhambi ya bei nafuu. Kwenye ubatizo utubu na kupokea maji, kwenye kitubio utubu na kulia machozi kama alivyofanya Petro. Petro alipomkosea Mungu akusubiri tu kwenda kusema sijui kwa nani. Hapana, machozi ya toba yakaivuta huruma ya Mungu. Hata alipofufuka akampa matumaini kuumbwa upya. Petro, unanipenda, nakupenda, unanipenda Petro, nakupenda, mara tatu, ili kile kilichokuwa kimekuwa jeraha katika moyo wake kiweze kujengwa upya tena. Toba ile ikaleta huruma ya Mungu, akaweza tena kuwa mzima. Wewe unatenda dhambi husikitiki kabisa, na unaweza ukairudia hata maelfu, husikitiki, unasubiri kwenda kutoa taarifa kwa padri. Una akili gani? Au unamfuata mtume nani alikuwa anafanya hivi? Kwamba unaweza kuenjoy dhambi siku mbili tatu, umo tu katika dhambi, unairudia hiyo hiyo, alafu kesho utaenda hata siku, hata wiki nzima, hata mwaka mzima unarudia dhambi hiyo hiyo. Je, inakukera? Haikukeri? Na kama haikukeri, unaenda kuiungama ya nini? Maana Yesu anasema njooni kwangu mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo yenu ya madhambi, niwapumzishe. Wewe hujalemewa na chochote, unaenda kufanya nini wewe? Msidanganyike ndugu zangu, hakuna maondoleo kwa yeyote yule ambaye hasikitiki. Sio masomo Biblia gani mimi sijui? Angalia mitume walivyojua kuumizwa wanapojikuta kwa bahati mbaya wametenda dhambi. Nimekuambia hiyo ya Petro, Mathayo 26:75 inasema hivi. Lakini vile vile sura ya 23 mstari wa 27 wangapi? 27:3, Mathayo 27:3 tunaona toba ya Yuda. Tunaambiwaje? Kwamba yeye Yuda uwezekano mkubwa kabisa alifikiri mzaha kwenda kuchukua hela za wale makuhani wa Agano la Kale ili amsaliti Yesu. Alijua kwa kawaida Yesu akitaka kunani kukamatwa anateleza tu, anateleza tu, anateleza tu, anateleza. Kwa hiyo wajinga ndio waliwao. Ngoja nikachukue zile hela, alafu wakija nitawaonyesha huyu hapa kama kawaida yake atateleza, mkataba umetekelezwa, hela tupate. Na ndio maana katika 27:3 ya Mathayo tunaambiwa kwamba alipoona kwamba kweli Yesu anakamatwa kwenda kuuawa, uchungu kama upanga, uchungu kamjia, kumbe nimedanganyika Mungu wangu. Akaenda kuungama na moyo huo wa majuto na masikitiko kwa makuhani wa Agano la Kale, na aliisaliti damu isiyo na hatia. Ndugu zangu, wale makuhani wakamwambia haya hayatuhusu, kaangalie wewe mwenyewe. Akachukua zile hela akazitupa katika hekalu, akaenda kwa uchungu analia. Makuhani nao wanasema hiki ni kima cha dhambi, hakiwezi kukaa katika nyumba ya Bwana. Unaona watu wanavyoichukia dhambi, hata vile vilivyowalishwa na dhambi wanavichukia, haviwezi kukaa katika nyumba ya Bwana. Wakaviondoa, wakaenda kuchukua konde la kuzikia wafu, tena sio Waisraeli, wapagani kule. Wewe unafuata dini ya kitabu gani unachosoma wewe cha kushupaa? Umepata kipaimara cha kutenda dhambi ulipoambiwa kwamba kuna maungamo. Umepata sasa ujasiri na ushupavu wa kumkosea Mungu bila kuogopa. Kwa utaenda tu mbinguni utakapoungama tu. Nani aliwaloga? Nitaungama tu afu naenda mbinguni. Ngoja nikae tu katika dhambi, nitaungama tu siku moja naenda mbinguni. Mimi nawaambia hivi, unapotenda dhambi unavunja daraja, unavunja daraja linalomruhusu Mungu aje kwako na linalokuruhusu wewe uende kwa Mungu linavunjika. No communication.
Daraja hili litajengwa na huruma ya Mungu ambayo wewe utaifungulia kwa kuumia moyoni, kwa toba na majonzi makali sana. Huruma ya Mungu itasaidia inajengwa lile daraja. Mungu anakuja kwako na wewe unaenda kwake. Sio kusema kwamba nimetenda dhambi sasa naacha halafu nikaungama. Hakuna msamaha wote pale. Daraja halijajengwa, uko mbali na Mungu. Daraja hujengwa kwa toba inayoumiza moyo, inayoumiza roho yako. Kwa huruma ya Mungu inajengwa, ndipo unapita kwenda kwa padri kuungama, na Mungu anakuja kwako kukuondolea dhambi. Sio kumaliza silabasi ya dhambi sasa tuanze maisha ya utakatifu bila toba. Nawaambia hivi, kiini cha sakramenti ya kitubio ni toba, moyo uliovunjika na kupondeka kwa kuelemewa na uzito wa kumfanyia Mungu lisilo sawa. Ndio funguo ya Mungu. Hiyo ndio roho ya kitubio. Hata hivyo hili litokee bila kupanga. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 anasemaje kwamba maandiko yote yameandikwa ili tusitende dhambi. Ili kitokea bahati mbaya mtu akatenda dhambi, tunayo mwadilifu kabisa kabisa ambaye atatusamehe dhambi zetu na tusafishe na uchafu wote. Ikitokea bahati mbaya kama ilivyotokea kwa Petro, kama ilivyotokea kwa Yuda, kama ilivyotokea kwa Adamu na Eva. Adamu na Eva hakupanga tule matunda baadaye tukaungana, au kupanga, itokea bahati mbaya, kadanganyika, kadanganywa na shetani. Mwana mpotevu hakupanga kwamba niende nikale na makahaba, nitakapomaliza nije niungame kwa baba. Hakupanga, ni bahati mbaya, amedanganyika. Ninyi mnapanga, mko nje kabisa ya ufalme wa Mungu, ni kama mashetani. Lakini hata mashetani hayakupanga kwamba tukamwasi Mungu, tutakapomaliza tukamwombe msamaha. Ninyi ni zaidi ya mashetani. Yaani wapuzi fulani hawajui hata wanachofanya, wanafanya wanafikiri wanamcha Mungu, kumbe ndio wanaojichafua kabisa. Maana tumefundishwa tangu mtoto, mtu yeyote atakayeenda kuungama bila masikitiko, bila kuitikia dhambi, bila kuchukua tahadhari hata ya kurudi katika dhambi, haondolewi dhambi zote anazozitaja, lakini anaongezewa na nyingine kubwa zaidi ya kukufuru sakramenti ya kitubio. Kwa nini hamkusoma hayo? Na bado mnathubutu. Sio kitu cha kawaida tu, ni dhambi padri, dhambi dhambi padri, dhambi, niliua, nilizini, sema uongo ni kama haya, nenda na amani, nenda na amani, nenda na amani, nenda na amani, nenda na amani. Ni kama wajinga wawili hawana kazi, wanapotezeana muda. Huyu muungamishi mjinga na anayeungama mjinga, sasa hawana kazi, wamekuja kupotezeana muda. Sasa mkae mkijua Yesu ametuwekea sakramenti ya upatanisho ili tuweze kuponea chupu chupu. Naambia mara ngapi kwamba msimamo wa mitume ilikuwa hivi: baada ya kubatizwa hakuna kurudi nyuma tena kumkosea Mungu. Hakuna kurudi nyuma tena kumkosea Mungu. Kwa mfano katika Warumi sura ya 8 aya kwanza na kuendelea inaongelea juu ya ubatizo. Baada ya kubatizwa unamaliza kabisa mambo ya dhambi, kwisha. Neno linalo kusema, je, baada ya kuona kwamba kwa kufa Yesu Kristo neema imemiminika kwa wingi sana, tuendelee sasa kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? Kama sisi tunavyoweza kusema tuendelee kutenda dhambi kwa sababu kuna kuungama tena. Huyo mtu aliyebatizwa akarudi tena kutenda dhambi, tumfananishe na nini? Kadiri ya Petro, mjinga kama nguruwe ambaye unahangaika kumwosha, unamwagia maji, kumbe mwenzako anaangalia maji haya yanaenda wapi, yale machafu yale anayatamani. Uchafu unaohangaika kutoa kwenye mwili wake na utamani. Ukitoka tu anaenda kugaragara kwa kupanga kabisa, anafanya movement kwa kutaka kutoka kwa safi kwenda kwa chafu, kugaragara pale. Ukirudi unakuta nguruwe yule yule, hakuna mabadiliko yoyote. Ndivyo ilivyo kwa Wakristo. Baada ya kuikataa dhambi, baada ya kuoshwa kwa damu ya Kristo, Wanarudi nyuma na kugaragara tena katika matope yao. Waraka wa pili wa Petro sura 2 aya 20 mpaka 22. Nasema hivi, kasome nyumbani. Waraka wa pili wa Petro sura 2 20 mpaka 22. Hapo nyinyi mnafundisha nini? Mpuzi gani? Kwamba kuna kitubio, tendeni dhambi wanangu, hakuna tatizo. Nawaambia tena leo kama nilivyowaambia, nyinyi dhambi ikimwelekea Mungu hamkasiriki, ila dhambi ikikuelekea wewe unakasirika. Ule ujinga wa kusema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, kwa hiyo tutende dhambi maana sisi ni wa dhambi, unaukataa. Ile waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza ya 8, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, ndipo hapo sasa unasimama kuhalalisha maovu yako. Ila kama dhambi inakuelekea, mstari huu unaufuta, unasema acha mara moja, utaweza kuacha. Ila kama dhambi inatenda dhidi ya Mungu, tukisema hatuna dhambi, sisi wote ni wakosefu, tuendelee kutenda dhambi, baadaye tukichoka tutaungama. Ili kukielekea unakataa mara moja, na unaamini kwamba inawezekana kuacha. Kwa mfano, mtu akawa anatembea na mke wako, ukagundua hilo, ukamwita, wewe unatembea na mke wangu? Ndio. Sasa vipi bwana? Achana na mke wangu. Ah, udhaifu bwana, ngoja labda tutaona baadaye. Tutaendelea kutembea naye baadaye, tutajirekebisha tu, mimi naendelea naye. Bwana, udhaifu wa mwili. Tuvumiliane udhaifu. Na wewe tunatenda dhambi mara pengine. Sasa mimi nitafanya tena dhambi dhidi ya wewe, natembea na mke wako, nitarekebisha baadaye. Nani kati yenu anayekubali? Kweli umesema kabisa mafundisho ya Kikatoliki, sisi wote ni wakosefu. Endelea na mke wangu, mtakapomalizana mkachoka, basi mtajirekebisha. Nani kati yenu amesema hivyo? Kwa nini wewe sasa unamwambia aache kama unaamini kwamba hana uwezo wa kuacha dhambi? Au dhambi ipi ambayo mwanadamu hawezi kuiacha kwa sababu ya udhaifu? Ni ipi? Kama hiyo ya mtu kulala mke wako lazima mtu aiache. Ni ipi ambayo mtu hawezi kuiacha? Ya kuiba labda. Kwamba kama umefuga wewe kuku mmoja anakuwa anakuja anachukua kuku wewe anapeleka. Namwambia bwana acha kuku wangu bwana. Asante acha tu lakini udhaifu bwana, na kesho nitakuja. Anachukua. Udhaifu bwana wa binadamu, lakini kesho kutwa anakuja anachukua. Anasema kweli sisi tukisema hatuna dhambi, imeandikwa Yohana 1:8, hatunajidanganya. Endelea tu kuiba kuku wangu, utajirekebisha baadaye. Nani kati yenu amesema hivyo? Mmekuwa wajinga kiasi hiki kwa kujifanya ninyi waheshimiwa kuliko Mungu, kwamba dhambi ikomeshwe dhidi yako, lakini isikomeshwe dhidi ya Mungu. Hivi mnaelewa mafundisho ya kanisa kuhusu dhambi? Ngoja niwasomee hapa, ambayo nyinyi mmeifanya chakula cha mkate wa kila siku. Namba 1488 inasema hivi, Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1488 inasema hivi: katika macho ya imani hakuna baya lililo zito zaidi kuliko dhambi. Yakija mafuriko yakatukomba sisi wote, ubaya huo hauwezi kulinganishwa na dhambi. Kama nyota zikianguka zikamaliza dunia yote kwa dakika moja, ubaya huo hauwezi kulinganishwa na dhambi. Hakuna lililo baya kuliko dhambi katika macho ya imani. Anaendelea kusema na hakuna kilicho na matokeo mabaya, hakuna kilicho na matokeo mabaya. Imepotea. Kuliko hapa. Hakuna kilicho na matokeo mabaya zaidi kwa wenye dhambi wenyewe. Yaani dhambi inakuachia jeraha na uovu na uharibifu kuliko kama ungepata uharibifu kutoka kwenye kitu kingine chochote ambacho sio dhambi. Dhambi inafanya madhara kwa wewe mtenda dhambi kuliko ubaya mwingine wowote ule. Hapa anasema kwamba hakuna aliyo na matokeo mabaya kwa kanisa kama dhambi inavyofanya ubaya kwa kanisa. Anaendelea kusema na hakuna lililoleta matokeo mabaya Hapo Katoliki anasema dhambi ni kutenda tu, naungama, bado naungama, bado naungama, hakuna tatizo. Sisi tuna kitubio, tutaenda mbinguni bila jasho. Niwaambie kitu, mmedanganyika. Kiini cha sakramenti ya kitubio ni moyo uliovunjika na kupondeka. Na ili utoke hapo sasa upate furaha, jiruhusu kabisa moyo ukandamike, uwe na toba, roho yako imiminike kwa Mungu kwa masikitiko. Hii ndiyo toba iletao ondoleo la dhambi. Jiruhusu kusikitika kwa sababu ya kumkosea Mungu. Jiruhusu ndugu yangu, hapo utaongoka, uwe na tamaa ya kuanza maisha mapya, sio matendo ya nje nje tu kwenda kukutana na padri mnaongea ongea kijinga kijinga pale, wala huna masikitiko yoyote. Hivi mmesahau ile Zaburi ya 32 tumesali leo? Ndio viwango vya kuondolewa dhambi, kwamba kabla sijakiri maasi yangu nilisisikia kama nanyongwa nyongwa mwilini mwangu, nikakosa hata usingizi, nikakosa hata raha. Ndipo nimesema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, na kweli nikaenda kuyakiri. Baada ya kuumizwa hivyo, Bwana akaniponya. Haleluya! Ninyi mnasubutu kuisogelea sakramenti ya kitubio bila masikitiko yote yale. Na si ajabu mmoja anaenda kuungama na anajua kwamba ile dhambi aliyoiungama bado ipo pending, anaenda kuifanya. Kwa mfano, kama mtu anakaa na mwanamke bila ndoa na anataka kwenda kuungama, akimaliza kuungama aende tena kwa yule mwanamke yule yule, anaelewa nini kuhusu kitubio? Ndio kuongoka huko. Kitubio ni sakramenti ya uongofu, kugeukia mbali na dhambi, kuanza maisha mapya. Wewe umeacha mzinzi kule, halafu unakuja kuungama urudi kwa mzinzi. Unajielewa wewe? Wewe ndika nyumbani mwako unakuja kuungama, halafu katumia vile vitu. Umechukia nini sasa? Na unakuja na basikeli ya mtu umeiba, unakuja kupaki pale, unaingia kwenye sanduku la maungamo. Niliiba basikeli ya mtu, basi nakuondolea dhambi zako, nenda na amani. Basi hapo tayari umeshanunua ile basikeli, unaenda kupanda basikeli yako, unaenda kwa amani. Kumbe basikeli ya wizi. Dini ya malofa. Lazima unapoungama unachukia ubaya pamoja na vyote vilivyoendana na ubaya huo, na kuamua kabisa kuanza maisha mapya. Mwangalieni Zakayo. Zakayo baada ya kukutana na Yesu akaona uzuri ule, kuna nini tena kinachoweza tena kushinda uzuri huu? Mwizi huyu akachukizwa na wizi pamoja na yote yanayoendana na wizi, akasema, Bwana Yesu, mimi ni mwizi, lakini nawafahamu baadhi ya watu niliowaibia nikawadhulumu, nusu ya mali yangu na wapa maskini ambao sitambui ni nani sasa nilimwibia, wawakilishe. Lakini wale ambao nawakumbuka, kila fulani na fulani, kila mmoja namrudishia mara nne. Niko tayari kukosa kila kitu, nibaki na wewe Bwana Yesu. Mimi nacheza mchezo wa kitoto tu. Katika kanisa kuna maji ya ubatizo kujumulisha toba. Baada ya hapo mtu anaongoka. Akipoteza uongofu huu, inabidi sasa utafute kwa toba na machozi. Hebu niruhusu nisome hapa tena, maana mnaweza kusema mafundisho ya uongo haya yametoka wapi? Namba 1431 Katekismu ya Kanisa Katoliki. Toba ya ndani ni kuelekeza upya kabisa maisha yote, ni kurudi, ni uongofu kwa Mungu kwa moyo wote, mwisho wa dhambi. Yaani ili umefundishwa sijui na uchawi gani, unasema huwezi kuacha dhambi. Sasa hiyo kanisa hii katekismu ni ya dini gani sasa hii hapa? Hii hapa ni ya dini gani? Ya walokole? Mimi nimesoma hapa katekismu ya Kanisa Katoliki namba 1431. Kuongoka maana yake ni kuweka uamuzi thabiti, mwisho wa dhambi, kufa nife kuliko kutenda dhambi tena. Mungu nisamehe, nimetambua uovu wangu, nimekuudhi Mungu, nimekujeruhi, nimejeruhi upendo, nimejeruhi kanisa, nimejeruhi ulimwengu. Mungu kufa nife kuliko kutenda dhambi tena. Ni mafundisho ya dini sahihi ya wenye akili. Kanisa Katoliki fundisha ukweli wote bila kumung'unya maneno. Hofu nyinyi mnafundishwa na wanani wa Protestanti waliojiita wana mageuzi, si ndio walianza mafundisho ya kijinga ya kusema kwamba huwezi kuacha dhambi? Baba yao Martin Luther, si ndio alifundisha hivi? Akasema kwamba kwa sababu ya matokeo ya dhambi ya asili hakuna mwanadamu yeyote anaweza kuishi kitakatifu hapa duniani. Tutaokolewa tu kwa huruma ya Mungu. Jamani, tuendelee na dhambi. Wewe muamini tu Yesu. Ukishamwamini Yesu dhambi zako zote zinafunikwa. Kwa hiyo Mungu anapokutazama anaona ule uzuri wa Yesu naye muamini, yale madhambi yako ndani hayaoni. Ndio Martin Luther alifundisha ujinga wa namna hiyo, na nyinyi mkafikiri ndio imani hiyo. Mafundisho ya kizushi. Walikuwa wanajiita wana mageuzi. Mageuzi ya nini sasa haya? Ya kuambia watu wasipambane katika mapambano ya kiroho, wasarende kwa shetani, eti watafunikwa na Yesu kwa sababu ya imani. Ninyi mmepokea labda ujinga wa namna hiyo ndio mnauishi. Hata kuwanyima kabisa ujasiri wa kupambana na dhambi, kwa kuambia hawezi kutenda dhambi, baba hawezi kuacha dhambi. Umepata wapi ujasiri wa kuwaroga watoto wako hivi? Kiini cha sakramenti ya kitubio ni machungu ya kumkosea Mungu, kupondeka pondeka na kuwa tayari kabisa kwenda kuungama kwa padri. Ukipondeka pondeka hivyo na kiburi kwamba siwezi kwenda kwa padri, mapondeko pondeko yako hayana maana yoyote, mpaka vyote viende pamoja, viende pamoja. Hapo ndipo kupona pona yetu. Sasa niwaambie mfano wa nani, wa Nyerere, tumalizie, ambao nyinyi hamtaki kutumia katika mapambano ya kiroho. Hapo hapo watu wazima wanajua mwaka fulani tulivamiwa na nduli Idi Amin, amiri jeshi mkuu wa wakati ule kwa Julius Kambarage Nyerere, akalihutubia kanisa taifa Tanzania, tumevamiwa na nduli Idi Amin Dada, sasa tumeamua. Hiyo ni tendo mojawapo la busara sana katika vita vya kiroho, kuamua kufanya nini? Kumpiga. To make a decision, a firm decision. Nani ameniroga hapa? Ili nisihubiri, naendelea. Ashimbe shakara banda. Kumbe kitu kikubwa sana katika maisha ya kiroho vile vile ni kufanya a firm decision to sin no more. Tumeamua kumpiga. Ameamua kumpiga. Je, uwezo mnao? Tunao. Hamna uwezo. Je, nia? Ya nia kabisa kwamba nataka sasa niishi kitakatifu mimi na familia yangu. Ipo, ninayo nia hiyo. Sababu ya kuishi hivyo ninayo. Vijana wetu wakajaa kipaimara cha maneno haya, wakawa imara kupindukia, wakachukua silaha mabegani, wakaingia vitani. Hata wakafika wakati mwingine mazingira magumu sana, maji yako mpaka hapa. Yale maneno ya kipaimara aliyotoa amiri jeshi mkuu yalibubujika kichwani mwao na moyoni mwao. Tumeamua kumpiga, uwezo tunao, sababu tunayo, na uhuru tunayo. Nakwambia wanakaa siku mbili tatu bila kula, maneno yale yanayotia kipaimara, tunaweza, tunaweza, Yesu can, Yesu, mpaka kweli tukapata ushindi. Sasa wewe unatuma jeshi unaliambia nyinyi hamwezi zaidi sana, labda kajaribuni, lakini hali ni ngumu. Unawapa kipaimara gani hicho? Mimi nitafanya novena niwaombee wote wanaosema hivyo, dhambi iwaelekee wao, Wezi wote waelekee kwao, tuone kama wataendelea, kwa sababu hauwezi kuacha dhambi. Wabakaji wote waelekee kwao, tuone kama watasema basi ni udhaifu wa kibinadamu. Nyingine dhambi ipi itawaumiza? Wezi, wabakaji na wengine wanani? Wauaji. Waje wanakuja wanaua watoto wenu, wanasema endelea tu, udhaifu wa kibinadamu bwana, hakuna tatizo. Nitaanza novena kesho. Kumwomba Mungu yeyote anayefundisha kinyume cha mafundisho haya ya kanisa ambayo msingi wake ni mafundisho ya mtume, dhambi zote zimwelekee yeye na watoto wake, maana wanakula vya dhuluma na wenyewe. Baba yao anatenda dhambi, wanafaidika na dhambi zake, na wenyewe watesekepo kidogo, pate kumwambia baba, tubu, tuanze kuishi kiadilifu. Kesho novena inaanza kwa Mtakatifu Rita wa Kashia. Wote ambao wanafundisha watoto wao kwamba washupae katika dhambi, dhambi ziwaelekee wao, wakaibiwe kila kitu, wakitembea wapigwe na majambazi, ili Mungu ainuliwe. Hiyo imekaaje? Sawa si sawa? Imekaaje? Sawa eh? Basi tuanze novena wote kesho.